Ndugu zangu wa Mwanza, kwa uzito huo huo, naomba kwa niaba yenu na chama chetu tutambue kwamba taifa letu leo lina msiba. Mtakumbuka kwenye viwanja hivi mwaka 2015 tulikuwa na mgombea urais Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Huyu alikuja kwetu baada ya kuonewa na mifumo kandamizi ya uchaguzi ndani ya chama chake, akaamua kuitafuta haki hiyo ndani ya Chadema. Tulifanya kazi na Mheshimiwa marehemu hayati Lowassa kwa takriban miaka mitatu. Alikuwa na mchango kwenye kuijenga Chadema. Leo amelala mauti. Pamoja na kwamba mwenzetu huyu alirejea Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kutosema alikuwa na mchango ambao uliongezea nguvu ya Chadema. Na ndio sababu nilipokuwa Dar es Salaam nikasema tutakwenda kuendelea na maandamano yetu kama yalivyopangwa. Tutaendeleza tukifanya kazi. Mheshimiwa Lowassa atalazwa kwenye nyumba yake ya milele siku ya Jumamosi tarehe 17. Na wanachadema mahali kokote mliko, tutambue mchango wake kwenye chama chetu, mchango wake kwenye taifa letu. Tusimame wote kwa dakika moja kumwombea Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele na pumziko la amani. Naomba wote viongozi na wanachama tusimame kwa dakika moja, na naomba niwaeleze, salamu za kusimama kwa dakika moja inamaanisha dakika moja, sio sekunde 5. Na dakika moja. Amen. Naomba tuanze. Amen. Asanteni sana. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, chama hiki kinatambua mchango wa kila mmoja na jasho la kila mmoja, aidha tuwe naye leo ndani ya Chadema ama wametoka ndani ya Chadema. Mheshimiwa Lowassa, hayati Lowassa, ni kiongozi aliyepitia kwenye, alipokuja kwetu tulimpokea tukitambua kwamba tunahitaji nguvu na uwezo wa kila mmoja wetu, tunayempenda na tusiyempenda, kuanza kuigeuza nchi hii. Alikuwa muhanga wa mifumo ya unyanyasaji wa kiuchaguzi, mifumo ya kubaguana ndani ya nchi, na yeye mwenyewe alikuwa muhanga wa wizi wa kura mwaka 2015. Uongo kweli? Hakuna asiyejua kwamba mwaka 2015 ndipo ugomvi rasmi wa Chama cha Mapinduzi na Chadema ulianza kufuatia ushindi wa kishindo tuliopata mwaka 2015. Hayo yote ni historia. Sisi tunaendelea, na niwakumbushe ndugu wa Tanzania wenzangu, hii kazi ya vyama vingi haikuanza jana. Hizi kazi tumezianza zaidi ya miaka 30 iliyopita. Tulikuwa na vyama vingi vya siasa. Hivi vyama Vimeremika kimoja baada ya kingine kwa sababu mbalimbali. Viko vyama vya upinzani ambavyo vilishindwa kuendelea kwa sababu mbalimbali, sipendi kuzizungumza. Ila ambacho napenda kukuambia ninyi kama wana Chadema na ninyi kama viongozi wa Chadema, sisi katika ujumla wetu tumepewa jukumu kubwa la kuongoza mageuzi ya nchi hii. Tumepewa kazi hii. Usiwe Chadema kwa sababu unaipenda sura na rangi ya Chadema. Ujiunge na Chadema, ujenge Chadema ukijua kwamba chama hiki kimebeba ndoto ya Watanzania. Kila mwanachama, kila kiongozi wa chama hiki atambue tuna sababu ya kuwa ndani ya Chadema. Hatui ndani ya Chadema kwa sababu ya Mbowe, hatuko ndani ya Chadema kwa sababu ya Lissu, hatuko ndani ya Chadema kwa sababu ya Mnyika. Tuko ndani ya Chadema kwa sababu kuna mambo makubwa manne tunayosimamia kama chama cha siasa. La kwanza ni chama kinachoamini katika haki za watu. Haki, justice. Na tunapozungumza haki inajengwa kwa misingi tofauti tofauti. Tunaweza kuitafuta haki kupitia katiba, kupitia tume huru za uchaguzi. Tunaitaka haki kwa kila Mtanzania, haki mahali popote, haki kwako. Kama wewe ni mwananchi wa Mwanza unaamini katika haki, uko kwenye chama sahihi. Kama hujajiunga Chadema, jua una wajibu wa kujiunga na jeshi la watu wa haki. Msingi wa pili wa chama chetu, tunaamini katika uhuru, taifa huru la watu walio huru, wenye kuongozwa kwa utawala wa sheria. Msingi wa tatu wa Chadema ni msingi wa demokrasia. Mnaposikia kelele za Chadema kuhusu tume huru ya uchaguzi, kuhusu sheria za uchaguzi, sheria za vyama vya siasa, yote haya yanalenga kujenga misingi ya kuwa na uongozi kwenye nchi yetu unaopatikana kwa misingi ya kidemokrasia. Mheshimiwa Lissu amesema leo tunaongozwa na wenyeviti wa vitongoji, wa mitaa, wa vijiji, madiwani, wabunge, hata rais ambao hajapatikana kwenye chaguzi zilizo huru na haki. Chadema tunasema hatupiganii katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili tu tukashinda uchaguzi. Hapana, ili tukashinda uchaguzi ama yeyote akashinda uchaguzi kwa misingi ya maamuzi ya wapiga kura kwenye uchaguzi huru na uchaguzi ulio haki. Huo ndio msingi wa tatu wa chama chetu, demokrasi. Yeyote anayepata ofisi ya umma au amepata ridhaa ya wananchi, utawala huo utakuwa na haki mbele ya Mungu. Leo tuna utawala uliofitinika, tuna utawala uliolewa, tuna utawala ambao hauna baraka za Mungu kwa sababu haukuingia kwenye ofisi za umma kwa mpango na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Matokeo yake tunayosafa ni sisi wa Tanzania. Msingi wa mwisho wa chama chetu, ndugu zangu, ni maendeleo ya watu. Kazi zote za siasa tutakazofanya, tuwapate viongozi kidemokrasia, tuwe na uhuru kwenye nchi yetu, tutoe haki kwa watu wetu wote. Hakuna maana kama mwisho wa siku vyote hivi vitachangia katika maendeleo ya kweli ya wananchi wetu. Watanzania walio wengi ni maskini. Miaka 60 baada ya uhuru tunazungumza taifa la watu masikini, na kitu kigumu zaidi, umasikini unaongezeka. Watu kuna msukumo unaoongoza ambao sisi hatujui. Hebu tukae nao tuwasikilize, hao watu wako salama? Unaweza kaa pembeni ukamhukumu mwenzio, kumbe mwenzio chizi hujui. Tuko Hebu tukae nao hao watu tuwasikie. Tumekaa mwaka mzima tunazungumza. Kwenye mazungumzo wanakubali. Meiba kura sana ni tumeiba kura. Mwezi wa pili wanakubali. Tumewabana hawa tukafika hatua tukawaambia ninyi mliiba.